Kulala sana ndugu zangu hakufai, bora ulale kidogo tu, lakini usiku una faida nyingi, jipatie faida hizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, qumil laila illa qalila ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Ya ayyuhal muzammil, ewe uliyejifunika maguo, qumil laila, simama usiku kwa ajili ya ibada, illa qalila, isipokuwa kidogo ndo upumzike. Nisfahu, nusu ya usiku pumzika, au inqus minhu qalila, au upunguze kidogo ule usiku. Kwa maana hiyo tunatakiwa tuamke usiku tufanye ibada, ndugu zangu, tusiwe tunalala tu, faida nyingi zitatukosa. Basi wale watakaofufuliwa hali ya kuwa walikuwa na matendo hayo ya kuamka usiku, kusali usiku, swala za usiku, qiyamul layl, wale Bwana Mtume anasema fayadkhuluna aljannata bighairi hisabi, wataingia peponi bila hisabu. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika hao bila hisabu, Shekhe. Allahu akbar! Siku ya Kiyama hiyo hisabu, kuna watu watahisabiwa shekhe. Kuhisabiwa maana yake ni kuchekiwa, kama vile unavyoona unatoka nchi unaingia nchi, lazima uchekiwe. Sasa kuna watu wanaitwa VIP. Wewe sidhani kuna VIP Mtwara tu, au sidhani kuna VIP Ulaya tu. VIP wako dunia nzima, na VIP wako mpaka siku ya Kiyama, Sheikh. Kuna wengine VIP, Sheikh, na ule moto wa Jahannam utakuwa unawaambia wale, juz sari'an ya atiqa Allah innani muharramatun alaik, pita haraka ewe uliyeachwa huru na Mwenyezi Mungu, kwani hakika mimi nimekatazwa nisikuguse. Sallu ala nabi. Moto wa Jahannam unazungumza, Sheikh, unazungumza na VIP, very important people, watu muhimu hao, watu maalumu, bila ya wao mkutano haufanyiki. Hata hapa hapa duniani hapa, bila watu fulani hawajafika mkutano hakuna, mpaka wafike waheshimiwa. Ndo hao waheshimiwa wa uhakika wa peponi hao. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe waheshimiwa wa huko, maana huko ndo kwenye maisha ya kudumu mzee. Hapa tunapita tu. Walikuwa wengapi hapa bwana? Wote hawapo. Achilia mbali hao watu wa zamani ambao wewe unawasoma tu katika vitabu au unawasikia tu. Kuna waheshimiwa wengi tu, wewe mwenyewe unawajua wako wapi. Lazima mtu akumbuke hiyo kitu bwana. Siku ya Kiyama shekhe ni siku nzito, siku ya misukosuko, lakini kuna watu watapata nusura ya Allah kama hawa wanaoamka usiku wakafanya qiyamul layl, kisimamo cha usiku, kuswali japo rakaa mbili tahajjudi na japo rakaa moja witiri. Hapo ndo umeshindwa kabisa kabisa. Na kama umeweza basi rakaa 8 tahajjudi na rakaa 3 witiri, jumla 11, unajilalia kwa raha kabisa. Tena unaruhusiwa wewe kama hujahifadhi Qur'ani, chukua hata msahafu, angalia huku unasoma, inajuzu. Maana si wengine bwana hatukuhifadhi Qur'ani. Hata kama hujahifadhi, chukua msahafu soma, alimradi na wewe upate nyingi tu zile unazozijua, soma nyingi zile. Analalamika, utadhani kuna mtu alimkataza kuhifadhi Qur'ani.
Si wengine bwana, tujajaliwa bwana kuhifadhi Qur'an. Hujajaliwa, umefanya uvivu bwana. Hujajaliwa nini sasa? Juhudi hujafanya alafu unasema hujajaliwa bwana.